Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kukamilisha mchakato wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu amekosoa uwepo wa idadi kubwa ya watangaza nia kwa kusema kuwa lipo tatizo kubwa ndani ya chama la kutoandaliwa kwa wagombea watakaochukua nafasi za viongozi wastaafu. Amesema utitiri wa watia nia unaonyesha dhahiri kuwa hakuna imani miongoni mwao. Ameongeza kuwa bado kuna ombwe kubwa la uongozi ndani ya chama hicho kikongwe hapa nchini. Taarifa kamili la Lilian Mtono.
Nimekutana na Hamisi Mkindi, afisa mfuatiliaji wa shughuli za bunge na uchaguzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambaye pamoja na kuzungumzia hali ya kisiasa kuwa ni shwari, akagusia suala la utitiri wa watiania ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ambayo amesema ina kasoro kubwa.
Sijui umeelewa, kwa sababu wakati ule Mkapa anagombea na kina Kikwete, aliambiwa Kikwete bado ni kijana, asubiri wakati wake utafika. Wakati wake kweli ukafika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba chama fulani kina utaratibu wa kuandaa watu watakaokuja kuchukua nafasi za wale viongozi wanapo. Sasa hivi wanapofika utaratibu ule umeondoka.
Pamoja na hayo, mfuatiliaji huyu akazungumzia mchakato wa uandikishwaji kwa njia ya kielektroniki ama BVR, ambao nao unakabiliwa na changamoto lukuki, huku akiitaka tume kufanya maamuzi magumu.
Mgawanyo wa vifaa ni mdogo zaidi. Sasa katika hilo maana yake ni nini? Maana yake tume inasikia kabisa watu ndani ya siku 7 watu wanaachwa kwa maana ni wengi. Kwa nini situmike busara ya tume sasa hivi kuongeza kutoka siku 7 mpaka 10? Kwa hiyo tunaanza kufikiri, na mimi binafsi naanza kuongozwa mimi kama Hamisi na fikra kwamba tunapeleka bora liende, kwamba ifike mwisho wa siku tuliwaandikisha.
Na hatimaye nikamtaka kuzungumzia hali ya kisiasa upande wa upinzani ambao unataraji kumsimamisha mgombea mmoja wa urais. Nikamuuliza anadhani mkakati huu utafanikiwa.
Utaratibu ambao wamesema watautumia, na kama hakuna utaratibu waliosema watautumia itakuwa ni ngumu sisi kuzungumzia jambo hilo. Mimi nafikiri hilo la Ukawa tuachie Ukawa walizungumze.
Jumla ya watiania 37 wamejitokeza kutaka kugombea nafasi ya urais kupitia CCM na vyama vingine vya upinzani navyo vikianza mchakato huo. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.